Mwanangu, mama yako Mwasi tulipokuwa kijijini ndio alikuwa mchumba wangu mimi, na mimi sikujua kabisa kama Mwasi nimemwacha mjamzito. Sikujua mwanangu.
Hapana baba, sio kweli. Joni, mama, baba anazungumza nini baba?
Sandra, naomba unisikilize mwanangu. Hii hapa ndio familia yako. Huyu ni kaka yako, huyu ni mama yako. Hii ndio familia yako. Wewe ni mwanangu mimi mwanangu.
Umetokeaje baba? Joni.
हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी।
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Baba, umeitoa wapi? Maki nilikuwa naitafuta nikaikosa.
Hiyo cheni moja nilimpa mama yako tulipokuwa kijijini, lakini na mimi nilibaki nayo moja kwa ishara ya upendo. Hii nilibaki nayo mimi. Ukizunganisha inakuwa ni cheni moja. Huu ni ushahidi tosha, Sandra, kuwa wewe ni mwanangu.
Moyo, roho havina
Lakini sasa ilikuwaje mimi nikaishia mikononi kwa bibi?
Hata mimi natamani kulijua hilo. Ilikuwaje Mwasi akakutana na bibi yako wakati wao sio ndugu? Mwanangu, bibi yako akirudi, nadhani tutaufahamu ukweli.
Baba, yaani nashindwa kuamini kama wewe ni baba yangu mzazi kweli. Hakika hii ni miujiza.
Sandra mwanangu, Mwenyezi Mungu ndio mpanga wa kila kitu. Yeye ndio anapanga. Mwenyezi Mungu ndio amepanga tukutane kwa njia hii. Kwa hiyo anapaswa kushukuriwa.
Miaka yote hiyo nilikuwa natamani kukutana na baba yangu. Nilikuwa natamani nipate upendo wa baba. Leo nimekupata baba yangu.
moyo, roho havina furaha. Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Mama, machozi yako hayawezi kusaidia chochote kwa sasa, maana tayari wameshajuana. Hivyo huwezi kuzuia chochote au kubadilisha chochote kile mama.
Sijui baba yako atachukua maamuzi gani baada ya kuyajua haya yote.
Yaani hata iweje mama, tayari ule ni mtoto wake na mimi pia ni mtoto wake. Huo ndio ukweli usiopingika. Lakini pia we ni mkewe, kwani kuna shida gani? Hakuna kitakachobadilika.
Wewe hujui tu John,
Mama, sijui nini tena, au kuna jambo jingine unalificha?
Hapana. Nimeongea tu.
Kwa sasa inabidi upate kupumzika mama, ili uweze kukaa sawa. Na pia familia yetu itarudi kuwa kama zamani. Ondoa hofu kuhusu hilo.
Sawa.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Samahani, naweza kuingia?
Ingia.
Nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Sandra, najua toka ile siku kwa King hatukuwahi kuwa na mazungumzo mazuri kati yetu. Nisamehe kwa kila kitu. Hata hivyo, baada ya kujua ukweli, sikuwa sawa kabisa. Mipango yetu na malengo yetu yote yaliteketea baada ya kujua ukweli. Sikujua nifanye nini. Nilikuwa nakupenda sana. Na hata hivyo, ile siku ilikuwa ni pombe. Sikumaanisha. Nisamehe.
Kwa hiyo ulichagua kuniumiza badala ya kuniambia ukweli, si ndio John? Hivi nikuulize, nilikukosea nini John? Mm? Unaniachaje na ingali unajua siku za nyuma tulifanya nini? Unajua ni kiasi gani nilivyoumia? Unajua kiasi gani nilipitia machungu kwa ajili yako? Bado sijapata majibu yangu, umepata ajali. Sijakaa sawa, sijatuliza akili yangu. Nasikia umemjaza mimba Suzi. Hivi unajua ni kipindi gani kigumu ambacho nimepitia mimi? Unajua niliteseka kiasi gani John? Alafu unakuja unaniambia ni pombe. Nikusamee. Unaweza kubeba maumivu ambayo niliyabeba? Eh?
Samahani. Lakini swala la Suzi lilikuwa,
Sitaki kusikia neno Suzi masikioni mwangu. Yaani kipindi chote ambacho nimetumia kwako, leo najiona kama ni mjinga. Kwa sababu siku zote ulikuwa unanidanganya. Lakini kumbe unipendi. Mtu ambaye ulikuwa unampenda ni Suzi. Ila sawa. Nashukuru Mungu kwa kunifumbua macho na kwa kunionyesha ukweli halisi uko wapi. John, mimi nadhani hatuna cha kujadili tena. Kwa sababu kuanzia sasa hivi mimi ni dada yako na wewe ni kaka yangu. Kwa unaweza kuondoka.
lakini
John, unaweza kuondoka.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha. Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Tatizo lako mwanangu Mbape, wewe unazingua. Mzigo mimi nao, mzigo mimi nao. Mimi nakuletea mzigo na nipe hela yangu.
Sasa ukisema masuala ya baadaye, hapo ndo unapozingua.
Subiri, subiri kwanza nakupigia.
Ji nini?
Wewe ulikuwa unatafuta nini mpaka ukaenda kuchokonoa vitu vyangu?
Je, si bange? Hebu niache usinishike.
Sasa ndo nini? Siongee kidogo kidogo ndo mpaka uongee kwa nguvu. Mbona unapenda kunitafutia matatizo wewe mwanamke wewe?
Kwa kumbe unajua hichi kitu kina madhara kwako lakini unaendelea kukitumia, si ndio je? Hivi mbona sijawahi kufikiria unaweza ukafanya kitu cha kipuuzi kama hiki je?
Yaani hiki unachokifanya wewe ndio tunaingiliana kwenye mfumo. Haya mimi ni maisha yangu na umenikuta nayo na inabidi uyazoee.
Eti umenikuta navyo. Hapana ji, hichi kitu hakiwezekaniki. Kwenye masuala ya bange mimi na wewe tutaelewana kabisa. Hata siku hii hivi vitu mimi najua vinakuaga huko kwa wavuta bange waliochanganyikiwa na maisha. Haya inakuwaje vinakuwa humu ndani?
Hii kwa mimi ndo nimechanganyikiwa.
Sijui umechanganyikiwa hujachanganyikiwa. Hivi vitu sitaki kuviona ndani. Nimemaliza.
Nisikie. Oh, vipi huyu? Hivi unajua vitu ndo vinavyokulisha hivi wewe?
Sandra yuko wapi?
Yupo chumbani kwake.
Suzi, hebu kamuite mwenzio.
Shikamoo baba.
Ah, marhaba mwanangu. Karibu.
Asante.
Karibu upate breakfast mwanangu.
Asante baba.
Okay. Tukimaliza hapa nataka nikupeleke ofisini ukaone mali zote nilizonazo baba yako.
Lakini baba, si nilishaendaga?
Siku ile ulikuwa unapita pita tu mwanangu, lakini leo nataka nikakutambulishe kwa watu wote ili wajue kuwa wewe ni binti yangu, wawe na heshima na wewe.
Sawa baba.
Sandra, karibu tena nyumbani.
Sandra, si unasemeshwa jamani?
Suzi, hebu muache. Ngoja kwanza tule.
Baba, na mimi chai yangu ya moto.
Aha. Ah, sawa mwanangu, njoo. Mimi nawapenda sana wanangu. Haya, na wewe njoo.
Mrs. Juma, nakuona kwenye ubora wako bibi unapika pika.
Napendeza. Na nikamsuka mka hapa kwanza.
Nimependa shoga yangu halisi na bwana. Nikipata bwana sijui itakuwaje.
Mbona umekuja nilikuwa nimekumisi.
Unishinde mimi. Mbona umechoka hivyo lakini? Kwani hujamwambia Juma kama mimba imetoka?
Hata bado sijamwambia, naogopa.
Sasa unaogopa nini? Cha kukushauri shoga yangu, wewe mwambie. Maana sijakajua afu mwisho wa siku si unamjua yule mkorofi akaanza kufanya fujo. Wewe mwambie tu kama mimba imeharibika, maana ukweli unamweka mtu huru, uwe huru shoga yangu.
Hata hivyo nilikuwa na mpango huo huo. Unajua ile asubuhi ametoka hapa, nikaanza kujifanya tumbo linaniuma. Nikaanza kumfuka kwa nini ameniingilia kinguvu. Nikajitia tumbo linaniuma hatari. Hivyo nipanga akirudi tu nimwambie kwamba mimba imetoka. Sijui ataelewa.
Uwe nao mpango mzuri. Itabidi ufanye mwambie hivyo hivyo ili ajue kweli alichokifanya kimefanya mimba itoke.
Hilo neno wazo zuri. Ngoja nitajaribu.
Mgeni mimi ndio kwa nyota yangu. Nimekuja watu wanapika pika. Ah, unapika nini shoga yangu?
Mwenzangu napika ugali, vidagaa tunaenda kununua huko, mambo yasiwe mengi hapa.
Muda gani anakuja na bwana mmoja?
Aje wapi? Naenda kununua huko.
Sandra,
Katika kumbukumbu yangu, sidhani kama kuna kitu mimi na yeye tunaweza tukakaa tukajadiliana.
ni kweli najua umenikasirikia, lakini naomba unisamehe kwa kile nilichoweza kukufanyia.
Kwa hiyo baada ya kujua mimi ni mtoto mume wako, ukaamua kunikasirikia na kunichukia, ukaninyanyasa mbele ya mali za baba yangu, alafu leo hii unakuja kirahisi tu unasema nikusamehe? Katika maisha yako kaa jua hili, sitokaa nije nikusamehe maisha yangu yote.
Lakini Sandra,
Usijali mama, tuko pamoja.
Pole sana Sandra, lakini sikujua nianzie wapi, kwa sababu kipindi kile ulikuwa uko busy sana na matatizo ya John.
King, wala mimi akinisumbui hicho, ila nawaza John ni kaka yangu na mimi nimebeba ujauzito wake. Sasa nawaza mwanangu akizaliwa atamuitaje John? Baba au mjomba wake?
Naelewa, lakini hakuna aliyetegemea hili. Hem, tuliza kwanza mzuka, alafu tujue tunafanyaje.
Option iliyokupo hapa mimi kuitoa hii mimba. Naongea hivyo kwa sababu King, vipi kama baba na wengine wakijua mimi nimebeba mimba ya John? Unafikiri nitawatazamaje usoni au watanifikiriaje mimi? Na sitaki mwanangu aje ateseke kuishi maisha bila baba kama mimi nilivyopitia hicho kipindi cha nyuma.
Hapana Sandra, hebu mpe nafasi huyo mtoto ya kuishi, na mimi nitasimama kama baba.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ni siku chache tu mimi na wewe tumejuana, lakini umenifanya nimeijua thamani ya upendo. Umenifanya nijue nini maana ya kupenda, tofauti na nilivyokuwa kwa Suzi. Wewe umekuwa kioo kwenye mapenzi yangu. Umenifanya niyajue mapenzi kwa upande wa pili. Tafadhali, nahitaji uwe mwanamke wangu. Nahitaji niwe baba wa huyo mtoto. Naomba unipe nafasi katika moyo wako.
King, uko sawa kweli?
Namaanisha, nahitaji kwa furaha kwenye maisha yako. Umekuwa mwanamke bora sana kwangu Sandra. Muda mwingi najiuliza kuwa nimejikuta nikijali tu kwa sababu yako. Umekula, umeshinda salama, au hali yako ipoje? Tafadhali, naomba uwe furaha kwenye maisha yangu. Nakupenda.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah. Nipe mkono mpenzi kwenye moyo wangu.